Uweze kuendelea kuambia wananchi ambao wanakutazama ni nini umeandalia leo watu wa Sikhendu.
Kwanza ningependa kusema asante kwa Mungu. Mungu ametupatia uzima, kwa sababu saa hizi kulala na kuamuka na ile hali ya mvua na maji sio rahisi. So ukilala ukiamuka, naambia Mungu asante. Siku ya leo nafikira kwamba ni siku maalum kwa watu wangu, especially wazee wakongwe, wamama wakongwe, wajane na walemavu, na hata pia kwa CPOs, kwa sababu mkiangalia hapa niko na Hajaris ambaye nitapatia 10 CPOs ili to empower my people. Lakini kwanza mimi kitu ya kupeana mattress sio siku ya kwanza. Wakati nilikuwa MCA, wakati hapo nyuma nilikuwa na kila mwaka napatia wamama wakongwe. Kwa hiyo ward yangu kuna mama mwenye ako na miaka 104 ambayo sio rahisi. So na kuna wengine ambayo wako na miaka 102, 100, wako ni wakongwe kabisa. So ni jukumu langu kama kiongozi, kama mtoto wao, ya kwamba nihakikishe kwamba hawa wazazi wanalala mahali pazuri. So hawa saa hizi vile umeona wamejaa, ni wamejiandaa kuchukua mattress na mablanketi. Na sio mattress tu, ni high density ambayo ni mattress za maana zenye mtu akilala, mama huyo akilala, akiota anasema kwamba Kutitila ni mbunge 2027. Na hiyo ndio lengo langu tu, ni kusawadi hawa wazazi ambao walituzaa, kuhakikisha kwamba nao pia wanalala mahali pazuri. Wasikumbuke ya kwamba, wasione ya kwamba vile wanakuwa wazee wanaendelea kuteseka, ili waone ya kwamba uzee kumbe ni baraka pia, na waweze kutupatia baraka, kwa sababu wazazi ndio baraka ya kwanza inatoka kwa mzazi. Na pia ninataka kupatiana CPOs, vikundi CPOs 10 across the world, na vikundi kwa hiyo sema CPOs iko vikundi karibu 180, ili tu empower hawa vikundi waweze kufanya biashara. Mayai hizi incubators after 21 days inakuwa mayai 266. Hii ni kitu ambayo wakifanya vizuri, baada ya mwaka moja watakuwa wamenunua ng'ombe hata karibu ng'ombe 20, ng'ombe 30. So hiyo ndio kitu yangu kwa kusawadi watu wangu. Na mimi hii siku ya leo ninakaribisha watu wote, watu wa Sikhendu na hata watu wengine, kwa sababu it will be addressed by our His Excellency George Natembeya ambaye ni governor wa Trans Nzoia County.
Yes,
Asante sana watu wangu, karibu.
mheshimiwa, nimeona umeguzia tu kwamba unajiandaa kiti hichi cha ubunge. Umeandaa kivipi wananchi wako ili kuweza kusema hiyo kiti cha ubunge?
Mimi kiti ya ubunge hii sio mara ya kwanza ambayo watu wa Kiminini wametamani nikuwe mbunge. Hata 2017 walitamani nikuwe mbunge wao, lakini nikasema wacha nirudie nifanyie watu wangu kazi. Na unajua hata ukiona saizi, hata kama nimesema kwamba ndaenda ubunge, lakini wanasema charity begins at home. Mimi watu wangu wa Sikhendu yenye nimeahidi kuwafanyia kwa miaka 5 nitawafanyia paka ikuwe na plus, ili ndio watu wengine waweze kuona mfano ambaye nimefanyia watu wa Sikhendu, ward zingine waweze kutamani. Kwa sababu hata ukiona kama saizi watu wa ward zingine wanatamani ya kwamba wangekuwa na kiongozi kama mimi, lakini ninasema kwamba baada ya miaka 5 Mungu akinijalia, kwa sababu ni ya mapenzi ya Mungu, hao wananchi wakinipatia nafasi niweze kuwafanyia kazi, nitawafanyia kazi bila kupakua, kwa sababu niko na uwezo.
Shukrani mheshimiwa.
Omwalimu ulira bwene awawi.